Haji Mkwanda ni katibu wa bodaboda wilaya ya Liwale. Tumeandaa huu mkutano leo kwa dharura kwamba ulikuwa na makusudio kama yafuatavyo. Wanachama, yani watu wanaoendesha pikipiki kama sehemu ya usafirishaji abiria, walikuwa wana malalamiko kwa viongozi wa serikali ikiwemo mkuu wa wilaya kwamba wanachosema wao ni yani kiada ya kiingilio cha wanachama kuwa kubwa sana, hivyo kuwafanya kushindwa kutekeleza jukumu la kujiunga wanachama. Na kabla ya hapo wao hawajapeleka malalamiko, sisi tulikuwa tuliandaa operation wa kukamata wale madereva wasiokuwa rasmi, kwamba wanaendesha pikipiki lakini sio rasmi kama bodaboda, kwa sababu walikuwa wanapelekea migogoro ya hapa na pale na wananchi wetu. Kwa hiyo tukaamua sasa kufanya operation ya kuhakiki wanachama halali na wale wasiokuwa wanachama, lakini pia sio kuwa mwanachama ajiunge na wanachama. Tumefanya zoezi lile, nafikiri zoezi tulianza tarehe 2 mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 3 nafikiri tukapokea taarifa ya kusitisha kutoka kwa mkuu wa wilaya, tukasitisha, lakini pia tukaambiwa malalamiko ni hayo kama nilivyoeleza kwamba wanalalamika ada ya kiingilio ni kuwa kubwa shilingi 50,000. Kwa hiyo sisi kama chama tukafuata maagizo ya vyombo vya serikali. Tukaitisha mkutano kwa sababu walitutaka tuitishe mkutano na wale wanachama wasiojiunga na waliojiunga kwa ajili ya kujadiliana juu ya hili, alafu tuone namna ya kupunguza hii tozo ya ada. Kwa hiyo kikao kimefanyika, nafikiri nashukuru Mungu kimeisha salama bila wasiwasi, bila migogoro yoyote ile, na tumefanikiwa kupunguza tozo ile. Tumeweka tozo 30,000 kwa kila mwezi, yani kwa mwanachama mpya anayoingia, na ada shilingi 3,000, hiyo ni ada ya mwezi. Kwa hiyo ada ya kiingilio ni shilingi 30,000. Ada ya mwezi shilingi 3,000. Kwa hiyo tumekubaliana pale na wawakilishi wa wanachama, maana hatukuweza kuwaita wanachama wote kwa sababu ya hali ya hewa hii na mazingira jinsi yalivyo. Tukaona bora tuwaite wachache wawakilishi wa wanachama mule kwenye sehemu zao, vituo vyao, wataenda watawafikishia taarifa. Kwa hiyo nafikiri tumemaliza kwa hatua hiyo. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi sisi kama viongozi tutaenda kukaa na kamati ya ulinzi na usalama kupeleka mrejesho wa hili. Lakini hata hivyo tukisharudi, wanachama wetu tumekubaliana humu ndani mwisho tarehe 20 ya mwezi huu, ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ikifika tarehe 20 ya mwezi wa 8, baada ya hapo tutaendelea na operation ambayo operation mwanachama mpya atatakiwa atoe shilingi 48,000, kwa maana 30,000 ya ada ya kujiunga na wanachama, 18,000 ni ada ya kila mwezi. Kwa hiyo atalipa kwa muda wa miezi 6 18,000. Kwa hiyo jumla yake itakuwa 48,000.
Ikdi Emedi Hema ni kwenye mabano naitwa Baby. Kwa hiyo makubaliano ni mazuri na tumekubaliana kwamba tozo wetu ni kweli ilikuwa ni kubwa kutokana na mazingira sio mazuri, na hata mkuu wa wilaya aliona mazingira sio mazuri. Kwa hiyo tumepunguza tozo yetu kutoka kwenye 62,000 mpaka 48,000, na maliziano tuliokuwa tumefikia kwamba kwenye hii 48,000 haitatolewa kwa wakati mmoja. Ina maana mtu atakuwa anapata 5,000, 10,000, ina maana atakuwa anaenda kuweka kwenye kule akaunti yetu, yeye atabaki na risiti. Baada ya kutimiza ile 48,000, ina maana yeye sasa itamlazimu kwenda kwa katibu ili aandikiwe risiti ya chama chetu ili pale taratibu zingine ziweze kufanyika. Alafu na kingine kwamba hasara yeye anayoipata kwamba chama chetu kwamba kinamlinda sana mwanachama. Tunaposema kinamlinda mwanachama kwamba anapopata maafa aina yoyote yale, iwe ajali, kufiwa au kufariki yeye mwenyewe, ina maana tayari chama kitakuwa kinawajibika kwa kutoa lambilambi kwa yule mwanachama. Labda kwamba tumepanga bana tunatoa labda 5,000 au yani kwamba kwa kila mwanachama, au labda tuchange kwa 1,000 kwa kila mwanachama, ina maana tuna zaidi wanachama 200, ina maana pale kiasi tutakachokipata, ina maana chama tena kinaongeza Pesa kwenda kwa yule mfiwa au mgonjwa. Na kingine, ina maana tayari yeye atakuwa anakosa mtetezi, kwamba unajua hakuna jumuiya isiyokuwa na mtetezi. Kwa hiyo ina maana ili atetewe sasa, ina maana lazima ajiunge kwenye chama. Kwa akishajiunga kwenye chama, ina maana tayari kwa jambo lolote litakalotokea sio la kiungwana, ina maana atakuja na ripoti kwenye chama chetu, na sisi kama viongozi basi tutatolea, yani kama tutatolea kwamba kama ni msaada kwa yeye mwanachama wetu.
Naitwa Mashaka Alifa Magao, ni mwanachama wa bodaboda. Kwa maazimio ya leo yamepita, tumeyapitisha, tumelizika nayo na ndio maana tumeyapitisha. Isipokuwa na shauri wao ambao hawajajiunga na wanachama waje wajiunge na wanachama, kwa sababu fursa ziko, lakini kubwa yoyote, ina maana dhumuni la hiki chama ni kuunganisha umoja, kuondoa zile tofauti za baina ya mtu kwa mtu, na ikibidi kujitoa katika sehemu ambazo serikali kujitoa, kama kujitolea kwenye sehemu za ujenzi mbalimbali, zahanati, shule, masekondari. Kwa hiyo naihimiza ambao hawajajiunga wajiunge na wanachama. Kimsingi hapa kuna wanachama, kuna watu aina mbili ambao wameenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika tayari, kwanza si wanachama wa bodaboda, kwa sababu ukiangalia maslahi mapana ya wanachama na vyanzo vya mapato vya chama mapato ni mawili tu sasa. Kuna ada ya mwezi ambayo ni shilingi 2000 na kuna kiingilio ambavyo ni 50,000. Hawa ambao wameenda kulalamika wao, ukiangalia hata ukiwaoji pointi ya msingi ukuti kabisa mtu anazungumza. Mfano mtu leo hii ada shilingi 50,000, maslahi mapana, chama kinatamani kikatie bima wanachama wao, yani bima ya mmoja mmoja. Chama kinaingia kama mdhamini kumdhamini mwanachama mmoja mmoja panapotokea mikopo. Chama kina shughuli nyingi za kimaendeleo kama ili eneo la mnavyoliona, ili jengo mnavyoliona limejengwa kupitia na mapato ya ada na viingilio tu, hakuna chanzo kingine chochote cha mapato. Kwa hiyo mimi kama mwanachama kuishusha hii ada sipingi, kwa sababu hali ya maisha sio mzuri, lakini haitokuwa mzuri sana, haitokuwa na afya sana kichama, kwa sababu chama hakina vyanzo vingi vya mapato. Kwa hiyo tutegemee inawezekana kudorora kiuchumi ama kudorora kwa maendeleo kwa chama, kupungua kwa hii ada.